Majeshi, kwa jina naitwa Celine John na leo ni Alhamisi, tumetoka kwenye semina ya mahusiano ambapo tupo kwenye mada ya sababu 40 za kwa nini tusifanye sex kabla ya ndoa, na tumejifunza mpaka sasa sababu 37, na tuko hapa kanisani na kuna vijana wengi wamehudhuria. Njoo pamoja nami wasikie vijana wanasemaje kuhusu hizo sababu 40. Sasa hapa nipo na pastor wetu mwema, naomba jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Pastor Sylvester Nicolaus Takandi.
Pastor Sylvester, karibu sana. Leo ni Alhamisi na uwaga tunakuwa na semina ya mahusiano na tupo kwenye mada ile ya kwa nini tusifanye sex kabla ya ndoa, sababu 40. Na leo tumejifunza mpaka sababu ya 37. Katika sababu hizo wewe umetoka na kipi?
Kipindi hiki ambacho tumejifunza sababu 40 kwa nini mtu asifanye sex kabla ya ndoa, kuna mambo fulani ambayo nimejifunza ya msingi sana. Cha kwanza nimegundua kumbe vitu ambavyo vinamfanya mtu asifanikiwe, cha kwanza ni ujinga, lakini cha pili ni kutokujua. Lakini pia kwenye hizi sababu kuna sababu moja kubwa ambayo nimejifunza na imenikaa sana. Cha kwanza, kumbe kufanya seksi kabla ya kufunga ndoa, cha kwanza ni uasi kinyume na sheria ya Mungu, ambalo ni jambo kubwa sana. Kumbe tunajua mambo mbalimbali, lakini hilo ni kubwa zaidi. Lakini pia nimejifunza kwamba kumbe seksi kabla ya kufunga ndoa inaharibu akili ya mtu. Kumbe mtu unajikuta kuna baadhi ya mambo unashindwa kuyafanya, unakosa focus za maisha. Kumbe seksi ambayo ulifanya kabla ya ndoa ishaharibu akili, huwezi tena kufanya mambo ya msingi. Hata ukishaoa lakini umeshaanza kuingia huko, unajikuta ndoa inaweza kukushinda, huna mafanikio kwenye maisha yako, lakini pia unakuwa ni mtu ambaye huna utulivu wa akili na nafsi. Hayo mambo yamenikaa sana.
Pastor Sylvester, mimi najua kwamba umeoa juzi juzi. Wewe umeona kuna benefits gani katika kupractice hiyo kwamba no sex kabla ya ndoa? Umeona labda kuna faida zozote? Sasa kama hivyo umeshakuwa ndo baba mwenye nyumba, umeshakuwa ni mume wa mtu.
Faida zipo nyingi sana. Faida zipo nyingi sana. Cha kwanza sina background mbaya na mke wangu, kwa sababu maisha yetu ya mahusiano yameanza katika utakatifu. Tunakuja kanisani, tunamwomba Mungu, tunachumbiana katika ule utakatifu na mpaka siku ya kufunga ndoa. Kwa hiyo hatuna historia zile za kwamba tulishawahi labda kwenda somewhere tukafanya vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo kuna kuaminiana ambako yani sio, kuna kuaminiana ambako sio kwa kawaida kwa mtu ambaye hata mtu anaweza kana anajiuliza hawa watu wanaishi, lakini tunaaminiana isivyo kawaida. Hilo ni faida moja kubwa sana. Mimi naweza nikaja kanisani hapa nikalala huku, nikalala tena siku ya pili, nikarudi nyumbani na mke wangu hana wasiwasi, anajua huyu ni pastor, alikuwa kanisani anaomba. So hiyo ni faida moja kubwa ambayo mtaani au duniani kule hayo maisha hawana.
Asante sana Pastor Sylvester. Na rafiki yangu hapo anaitwa nani?
Naitwa Tony Kusiata.
Tony. Okay. Umekuwepo kwenye hii semina kwa muda mrefu?
Yeah, nimeparticipate muda mrefu sana nipo.
Tangu inaanza.
Yeah, tangu inaanza.
Wewe umepata kitu gani mpaka sasa hivi? Umepata sababu ipi ambayo imekugusa moyo wako?
Okay, sababu ambayo imenigusa moyo wangu kwanza, usifanye sex kabla ya ndoa kwa sababu sex kabla ya ndoa inakuondolea ile hamu ya kuwa katika ndoa. Ya, kwa sababu watu wengi ambao wanafanya sex kabla hawakuwepo kwenye ndoa, wanaondoa ile hamu ya kuoa na kuwa na mtu kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Ya, sababu nyingine ambayo imenigusa kwa nini usifanye sex kabla ya ndoa, ili kuleta usafi wa kiakili. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu wengi kabla ya ndoa huwa wanakuwa na perception fulani kuhusu ndoa. So kama unakuwa unafanya sex kabla ya ndoa, unatengeneza perception nyingi kuhusu ndoa ambayo ukiingia katika ndoa usipozikuta unakuwa na msongo wa mawazo.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na unakuta vijana wengi hawataki kuingia kwenye ndoa kama hiyo sababu yako ya kwanza na hiyo sababu yako ya pili. Unataka kuambia nini vijana wengine ambao wako huko wanafanya sex kabla ya ndoa au labda wanafikiria kufanya hivyo? Unataka kuambiaje vijana hao?
Mimi ningependa kushauri vijana wenzangu, vijana wote Kwa namna yoyote na kwa nguvu zote, pamoja na kumwomba Mungu, ujitahidi kutokufanya sex kabla ya ndoa, kujiondoa katika mazingira yote ambayo yatakushawishi kufanya sex na kuondoa marafiki wote ambao wanaweza kukusababisha ukafanya sex. Yeah.
Asante sana Tony.
Kwa mimi sababu ambayo imenipa nguvu na ujasiri kuna zile sababu ambazo baba ametufundisha. Kwanza mimi nilikuwa sijui kama mimi ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo nimekuja kugundua kumbe kufanya seksi kabla ya ndoa ni kulichafua hekalu la Bwana, na mwili wangu ni hekalu takatifu la Bwana. Kwa hiyo hiyo imenipa nguvu zaidi kwamba nikatae kufanya sex kabla ya ndoa, kwa sababu nitakuwa nachafua hekalu la Bwana, na mimi ni hekalu la Bwana, mimi ni chombo cha Bwana cha sifa. Lazima nijue kujitunza, kujithamini na kuthamini kazi ambayo baba yangu wa mbinguni ameweka ndani yangu.
Ni kipi ambacho wewe unataka kuambia vijana wengine ambao labda hawajaja kwenye semina au marafiki zako ambao wako huko nje hawajui hizi sababu, unataka waambieje?
Kitu ambacho nataka kuambia, kwanza waje ili wasikie kutoka kwa baba yetu. Baba yetu anatufundisha vitu ambavyo kwa leo tunaviona kama havina maana, lakini kwa maisha ya kesho tutakapoanza kuishi sasa ile maisha yetu, baba alitufundisha akasema kwamba haya maisha tunayoishi sasa hivi ndo tunajitengenezea maisha ya baadaye. Yeah. Kwa hiyo kama tusipopata msingi sasa hivi, baadaye tutakuja kukumbuka, ila muda utakuwa tayari umeshaisha. Kwa mimi nawasihi vijana wenzangu ambao hamji kwenye semina, njoeni. Kuna vitu vizuri vikubwa ambavyo hamvijui, mtajifunza, mtajua nilikuwa nakosea hapa na hapa, mtarekebishwa na mtapata vitu vizuri sana. Sisi tuna enjoy sana.